Ni wiki nyingine tena, mtazamaji wa Sauti Zetu, tunakutana hapa kwenye eneo letu ambalo tunapaza sauti, na tunapaza sauti kuhusu masuala ya malezi, ulinzi wa mtoto, usawa wa kijinsia, bila kusahau ushiriki wa wanaume kwenye ajenda nzima ya ukombozi wa mwanamke. Na kuletea kipindi hiki mimi ninaitwa Hilda Ngaja, karibu sana. Mada ambayo tunakwenda kuijadili leo ni teknolojia na ubunifu, haswa kwa watu ambao wako vijijini. Teknolojia na ubunifu kwa watu ambao wako kijijini. Mara nyingi tukiongelea swala la teknolojia, tunaowagusa zaidi ni watu ambao wako mjini, watu ambao wako na access na internet, watu ambao wana smartphone, watu ambao wanauelewa, wanaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye television, yani wana mwingiliano na wanaifahamu. Na mara nyingi teknolojia imehusishwa na umjini zaidi. Lakini mtu wa kijijini anaingiaje kwenye teknolojia? Inamsaidiaje? Anawezaje kuendelea akiwa kijijini na teknolojia hii na yeye kufanya dunia ikawa kama kijiji? Basi kabla hatujaendelea na mjadala wetu, tuanze kwanza kusikiliza sauti za wenzetu ambao wako mtaani.
Kiukweli teknolojia imekuwa sana, lakini imekuwa kwa sisi watu tulioko mjini peke yake. Wale watu wa vijijini hawapati habari kwa wakati kwa sababu teknolojia yao bado iko chini. Ukienda baadhi ya vijiji unakosa kabisa kupata access ya mtandao. Hivyo basi ushauri wangu au ombi langu, ningeomba uwekezaji wawekeze sana kule kijijini na wao wapate habari kama tunavyopata sisi mjini, kwa sababu siku hizi habari kabla hata haijasomwa kwenye taarifa ya habari, hatujasikia kwenye redio, hatujasikia kwenye nini, tunaanza kupata kwenye mitandao yetu kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook. Hivyo hiyo mitandao kule vijijini inakuwa ni issue kupatikana.
Teknolojia iwezeshwe kama huku mjini, kwa sababu kama umeona biashara hii tunayofanya hapa, kwa mfano mimi hapa hii biashara naweza nikatumia simu nikapiga vitu picha nikavirusha mtandaoni hivyo, lakini huko kijijini watu wengi hawawezi kupata hizi simu za hivi, sijui smartphone sijui nini, hawawezi kutumia simu kama hizi, kwa hiyo wanashindwa nini biashara yao, kwa hiyo maendeleo yanakuwepo chini sana kutokana na hali zao labda au hali yao ya kimaisha.
Teknolojia bado kidogo, wenzetu wamechelewa na teknolojia, kwa sababu kuna habari zile ambazo sisi huku chapu tunazipata, kule wanachelewea kuzipata. Kwa hapo mimi nilikuwa na shauri au naomba cha msingi waongeze uwekezaji wa kukuza hizi teknolojia ili watu wa vijijini nao waweze kupata zile taarifa mapema kama tunavyozipata sisi huku watu wa mjini.
Swali letu la mtaani lilikuwa linasema teknolojia inamhusu vipi mtu ambaye yupo kijijini? Na wewe mtazamaji wangu hapo ulipo, uko kijijini au uko mjini, teknolojia inamhusu vipi mtu ambaye yupo kijijini? Studio hapa siko peke yangu, niko na mgeni, niko na Prince Samata.
Mm.
Yeye ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania Yetu.
Mm.
Nafikiri nimeisema vizuri.
Tanzania Yetu Foundation.
Tanzania Yetu Foundation.
Yeah.
Karibu sana Samata.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana kwenye Sauti Zetu, na tunafurahi kuwa na wewe kwa sababu tunaamini wewe ni mtaalamu wa teknolojia.
Asante sana. Asante. Yeah. Yeah, okay, asante sana.
Mmekuwa mkifanya masuala mengi kuhusu masuala ya teknolojia na Tanzania Yetu, haki za kimtandao.
Yeah, digital rights na mambo mengine. Mm, mm,
Lakini tuanzie na swali hili hili ambalo lilienda mtaani.
mm.
Teknolojia inamhusu vipi mtu ambaye yupo kijijini?
Okay. Asante sana. Tukitazama kwa namna moja ama nyingine, teknolojia haina ubaguzi. Haina ubaguzi kwa maana ya walio mjini na ya vijijini. Mtu wa kijijini teknolojia inamhusu kwa namna moja ama nyingine, ni kwa sababu kwenye masuala mazima ya teknolojia kuna mambo ya ubunifu. Na tukitazama masuala ya ubunifu, ubunifu ni nini? Maana yake ni namna unavyofikiri na unataka vile kitu kiwe. Ndio dhana nzima ya ubunifu.
Ubunifu
Kwa hiyo tukitazama kwa muktadha wa swali lako ni kwamba mtu wa kijijini teknolojia inamhusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu na yeye ni mnufaika.
nyingine.
Teknolojia haijaweka mipaka kwamba hawa wa vijijini au wa mjini, isipokuwa mazingira ambayo sio wezeshi ndiyo yanaweka mipaka kwa watu wa vijijini. Matokeo yake teknolojia inaonekana zaidi ni watu walio mjini. Lakini kwa namna moja ama nyingine teknolojia inamuhusu kwa wote bila ubaguzi, kujali mjini au vijijini.
Ni ya wote. Umeongelea swala la mazingira wezeshi ambayo yanamzuia mtu wa kijijini kunufaika na teknolojia.
Yeah. Yeah.
Labda tuongelee hayo mazingira, ni mazingira gani ambayo labda mtu wa kijijini, labda kuna mtu huko anaweza akatoka na ufumbuzi alikuwa hajui, kwa hiyo akatoka na ufumbuzi wa hiyo mazingira yakawa wezeshi pia kwa watu wengi wa vijijini kama yalivyo kwa watu wa mjini.
Mm. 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 Yeah, tukizungumzia mazingira wezeshi maana yake ni kwamba ni ile namna ambao wabunifu walioko maeneo ya vijijini wanaweza kufikiwa na ubunifu wao ukaonekana ukilinganisha na mjini. Mjini wabunifu wana access ya vyombo vya habari, wana access ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wale wa vijijini kumekuwa na mipaka kidogo. Mtu anaweza kuwa na ubunifu mzuri. Kipindi cha nyuma aliwahi kutokea mtu ametengeneza helikopta lakini yuko kijijini, lakini waliomvumbua ni watu walio mjini.
Kijijini.
Baada ya kumtembelea na kuchukua ile story yake wakairusha hewani. Kwa hiyo unaweza kuona mazingira yalivyokuwa sio wezeshi.
Wezeshi.
Na ukitazama kwenye maeneo ya vijijini tunao wabunifu wengi sana, lakini kwa sababu mazingira sio wezeshi, hawawezi kuonekana, matumizi ya kimtandao, kwa hiyo maanake ubunifu wao unaonekana hauwezi kujitokeza kwenye jamii, wakaona kuna mtu fulani amebuni jambo fulani, unless otherwise itokee. Na kwa sababu hizo hata hao wabunifu wa vijijini na wengine ni teknolojia imewaacha nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine ubunifu wao wanashindwa kuusambaza, watu wakaona kile ambacho wanakifanya.
Wanacho.
Kwa mfano wewe unaweza kuwa hapo Hilda na kakitu fulani, unaweza kuchukua simu yako janja, smartphone, ukarekodi kile kitu ukakirusha aidha kwenye mitandao yote ya kijamii, watu wakaona, wakalaiki, wakawa very interested, wengine wakakutafuta, wakaona namna gani wanaweza kujua kile kitu umekifanya. Lakini hiyo ni tofauti na mtu aliyoko kijijini, kwa sababu matumizi ya hizo electronic device, hizo vifaa vya kisasa, simu janja, na wakati mwingine ubunifu wake unaweza kuwa una utofauti kidogo, hauhusishi moja kwa moja masuala ya teknolojia.
Aliyoko kijijini.
Kwa hiyo ni ngumu kuweza kufikiwa na kuonekana ubunifu wake.
Tukiangalia maendeleo ya kijijini, ni ubunifu au ni teknolojia ya namna gani ambayo unahisi mtu wa kijijini huyu akiipata itasaidia kwa maendeleo ya kule kule aliko kijijini?
Yeah. Mm. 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 Yeah, sehemu kubwa, kwa sababu kama unavyojua asilimia karibu 70-80 ya Watanzania wengi wako vijijini.
Wako vijijini.
Kwa hiyo maana yake na vijijini huwa unafahamu shughuli gani zinafanyika. Kwa hiyo eneo la kwanza ambao kwenye masuala mazima ya teknolojia, especially kwenye mambo ya teknolojia ya kilimo, ili kuwawezesha hawa waweze kuzalisha vizuri, waweze kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo teknolojia kwenye eneo la kilimo ni priority namba moja kwa wenzetu hao walioko vijijini, kwa sababu sehemu kubwa vijijini ardhi ni kilimo, hakuna namna nyingine yoyote.
Ni kilimo.
Sana sana labda inaweza ikawa ni mambo machache tu ya kiteknoloji, labda ya majengo au na kadhalika, lakini sehemu kubwa kwa watu wa kijijini kitu cha kwanza ni kilimo, kwa sababu ndio kinabeba maisha yao. Yeah.
Mila na desturi tulizokuwa nazo, jenda, usawa wa kijinsia, unahisi inafanya urahisi wowote kwa walioko kijijini kuweza kuifaidi hii teknolojia ambayo inakuwa siku hadi siku, na kama inakuwa ni kikwazo ni kwa namna gani?
Mila na desturi. Mm. Mm. Yeah, hilo ni swali zuri na ni cross-cutting issues ambayo ipo. Kwa upande huo wa muktadha wa kijinsia, kwa kweli ni changamoto. Unafahamu kwamba tukitazama hata takwimu zinaonyesha wazi kwamba wanawake wanaachwa nyuma sana kwenye mambo ya teknolojia. Kwa sababu gani? Kwa sababu za kiuchumi. Walio wengi hawana uchumi unaotosheleza ukilinganisha na wanaume.
Walio wanaume.
Leo ukiangalia mjini at least kidogo wanawake wanajitahidi tahidi kuwa na hizo simu janja na wanazitumia vizuri, lakini kwenye maeneo ya kijijini kwa kweli ni changamoto, na wakati mwingine ni mfumo dume.
Ni changamoto.
Mimi naweza kutolea mfano, kuna mtu mmoja alikuwa huko kwenye nchi za ng'ambo akaleta zawadi kwa ndugu yake huko kijijini simu janja. Lakini mwanamke alinyang'anywa ile simu akawa anatumia mwanaume. Sasa unaweza kuona hapo Kwamba usawa wa kijinsia bado kuna changamoto hizo, mila na desturi ambazo zinawafanya hawa watu inaonekana kweli mwanamke sio mtu anastahili sana kwenye mambo ya teknolojia.
Usawa uko wapi? Ya teknolojia
Kwa hiyo teknolojia inakuwa kwa kasi, lakini kuna mambo ya mila na desturi ni lazima yabadilike na yapewe kipaumbele katika kuyakemea na kuweka sawa ili kuwepo na usawa kwenye matumizi ya teknolojia.
na usawa. Na naiona changamoto ambayo nyinyi watu mnaofanya shughuli za teknolojia na masuala ya digital haya, changamoto ambazo mnakuwa mnakutana nazo, kwa sababu lengo ni kwamba teknolojia impate kila mtu, lakini kuna mtu anaonekana kwamba huyu ana haki ya kuitumia na kuifaidi, mwingine hana haki ya kuitumia na kuifaidi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Tukirudi utakuja kutueleza nyinyi mnafanya nini kwenye upande huo, lakini kwa sasa hivi nirudi kwa mtazamaji wangu.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Hivi unahisi mwanamke anaweza akatumia teknolojia vizuri kama ambavyo anatumia mwanamume? Hili ni swali ambalo unaweza kunijibu kwa kupitia namba ambayo inapita hapo kwenye runinga yako, au unaweza kwa kutuma message ya SMS au ukarekodi video fupi ambayo itaweza kuruka kwenye vipindi vyetu, pia ukarusha kwenye WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, bila kusahau kwenye peji zetu ambazo zinapita hapo kwenye runinga yako. Tupate mapumziko kidogo, halafu tukirudi tutarudi na meseji zako na tutaendelea na mada yetu.
Kiukweli teknolojia imekuwa sana, lakini imekuwa kwa sisi watu tulioko mjini peke yake. Wale watu wa vijijini hawapati habari kwa wakati kwa sababu teknolojia yao ipo bado iko chini. Ukienda baadhi ya vijiji unakosa kabisa kupata access ya mtandao. Hivyo basi ushauri wangu au ombi langu, ningeomba uwekezaji wawekeze sana kule kijijini na wao wapate habari kama tunavyopata sisi mjini, kwa sababu siku hizi habari kabla hata haijasomwa kwenye taarifa ya habari, hatujasikia kwenye redio, hatujasikia kwenye nini, tunaanza kupata kwenye mitandao yetu kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook. Hivyo hiyo mitandao kule vijijini inakuwa ni issue kupatikana.
Teknolojia iwezeshwe kama huku mjini, kwa sababu kama umeona biashara hii tunayofanya hapa, kwa mfano mimi hapa hii biashara naweza nikatumia simu nikapiga vitu picha nikavirusha mtandaoni hivyo, lakini huko kijijini watu wengi hawawezi kupata hizi simu za hivi, sijui smartphone sijui nini, hawawezi kutumia simu kama hizi, kwa hiyo wanashindwa nini biashara yao, kwa hiyo maendeleo yanakuwepo chini sana kutokana na hali zao labda au hali yao ya kimaisha.
Teknolojia bado kidogo, wenzetu wamechelewa na teknolojia, kwa sababu kuna habari zile ambazo sisi huku chapu tunazipata, kule wanachelewea kuzipata. Kwa hapo mimi nilikuwa na shauri au naomba cha msingi waongeze uwekezaji wa kukuza hizi teknolojia ili watu wa vijijini nao waweze kupata zile taarifa mapema kama tunavyozipata sisi huku watu wa mjini.
Tumerejea tena na bado uko na Sauti Zetu, na mada ambayo tunaijadili ni ile ile, teknolojia na maendeleo ya watu ambao wapo vijijini. Upo kijijini, unatumia teknolojia kwa namna gani? Pia tuambie kwa namba ambazo zinapita hapo. Na swali ambalo tulimwacha nalo mgeni wetu ni kwamba wao wanafanya nini kwenye swala zima la teknolojia, na ni miradi gani mnafanya, inawanufaishaje watu, na ni vipi hivyo watu wa vijijini wanaweza kunufaika pia.
Mm. Mm. Okay. Okay. Asante. Unajua teknolojia ni mambo mageni kwa mataifa kama yetu, kama mfano Tanzania. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunafanya kwa sasa ni kufanya empowerment, kuempower jamii kwenye mambo ya digital technology, matumizi ya kidigitali, lakini vile vile tunafanya empowerment kwa wanawake kwenye masuala mazima ya haki za kidigitali, kwa sababu haki za kidigitali hazijabainisha za wanaume na za wanawake.
Na za wanawake.
Teknolojia yenyewe iko wazi kwa kila kundi lolote, iliwe mwanamke.
Ni haki zipi za kidijitali?
Na haki za kidigitali kwanza ni haki ya faragha, privacy.
Password yangu ni ya kwangu, sio password yangu na share sijui na husband. Ehe.
Password yangu ni ya kwangu, password yako ni yako. Kwanza privacy, kwa sababu privacy mara nyingi ni kwa ajili ya usalama pia wa mtumiaji mwenyewe, si kwa sababu ya mambo mengine kama vile ambavyo jamii imezoea. Kwa mfano, una simu yako janja hapo, hujaweka password, bahati mbaya umetembea mtaani imedondoka, Mtu ameiokota, anaweza kufanya kitu kingine chochote, kwa sababu pale social media zako zote zinaweza zikawa wazi.
Mm.
Mtu anaweza kutafuta picha chafu akaupload kwenye page yako, watu walioko huku nje hawataelewa kwamba ewa.
Mm. Kwamba ulidondosha simu.
Kwa hiyo tunazungumzia kwanza kuwapa umuhimu wa privacy, faragha, lakini la pili ni usalama wa kimtandao.
Mm.
Usalama wa kimtandao maana yake ni kuhakikisha matumizi yako ya kifaa chako, aidha simu au laptop, unakuwa salama unapokuwa unatumia.
Mhm.
Kwa maana ya kuepusha mtu kuhack akaunti zako, kuingilia mawasiliano yako au jambo lingine lolote ambalo linaweza kuathiri usalama wako wa kimtandao.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunazungumzia mambo ya privacy, kuwaelesha watu umuhimu wa haki ya faragha, usalama wa kimtandao.
Mhm.
Hizo ni miongoni mwa haki ambazo zipo tunapozungumzia haki za kidigitali, ikiwemo uhuru. Japo uhuru wenyewe sasa lazima uwe una mipaka, si kwa sababu uhuru wako wa kutumia kifaa chako unaweza kuposti jambo lolote kama vile ambavyo unaona kwenye mitandao.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa empower jamii kuelewa matumizi sahihi ya mtandao, usalama wa kimtandao, lakini vile vile namna gani jamii inaweza kukabiliana na ukatili wa kimtandao. Siku hizi kuna ukatili mwingine upo wa kimtandao.
Ukatili wa kimtandao. Mm.
Japo una mambo mengi sana. Nadhani siku tukipata wasaa tunaweza tukaja tukazungumza kwa
Tukaujadili ukatili, tutajadili wakati mwingine, nitakutafuta.
kirefu ya.
Mhm.
Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo, lakini vile vile ni usawa katika matumizi ya hizo device kati ya mwanamke na mwanaume.
Mwanamume.
Hii haisemi teknolojia hii ni ya wanaume au hii ni isipokuwa kwa sababu jamii imekuwa na mtazamo tofauti dhidi ya wanawake.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume ndo anaonekana ni muhimu sana kwenye matumizi mazima ya hizo teknolojia.
Mm.
Kwa mfano, unaweza kuona hata kwenye ngazi ya jamii, baba ana simu janja na mama ana simu janja, si ndio? Wote ni watumiaji wazuri na wanatumia kwa njia zinazostahili. Lakini at once, wakati mwingine ikitokea baba amepoteza simu yake, haraka tu
Mama anampa. Anampa kabisa. Unajua ni nini?
yes,
Unaona, unaweza kukuta mwanamke, natoa tu mfano, ana simu, wote tuna simu, simu janja hizo.
yes, yeah.
Tuna password. Mimi password yangu ni jina la mume wangu, alafu password yake sijui.
Uijui.
Mambo ndo anapoanza, unaona kama uhuru wako unaingiliwa wakati wewe huwezi kuingilia uhuru wa mwenzio.
Ewa. Yes.
Kwa hiyo mna kazi kubwa sana. Ehe.
Eneo lingine ni hilo pia la usalama, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuingilia mawasiliano ya mwenzie pasipo mtu kujua, aidha mwanamke au mwanaume, akawa anajua anaweza kuchukua pesa au anaweza kufanya ufuatiliaji wa simu zote zinazoingia na zinazo, lakini huyu mwingine hafahamu.
Au kuchukua pesa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha jamii kuweza
Mwitikio wa jamii ukoje kwenye swala hilo?
bahati nzuri mwitikio ni mzuri, kwa sababu kadri muda na mambo ya teknolojia yanavyokwenda, jamii inaeleweka.
Mm.
Kampeni mbalimbali hizo za usalama kimtandao, watu sasa wanaanza kuwa ni waelewa.
Mm.
Hata matumizi ya usawa sasa yanaongezeka. Miongoni mwa hiyo sasa kuna kupungua hata yale mambo zamani yaliyozoeleka kwamba mwanaume akipoteza simu basi wewe haraka anawahi kwenye simu ya wewe mwanaume sasa inabidi ustruggle utafute simu nyingine ya.
Mm. Mm. Naona hapo kuingiliwa kwa mila na desturi, naona hapo kuingiliwa na kawaida ambazo tumekuwa tumezizoea. Hilo hamjawahi kupata changamoto ya namna hiyo kwamba unafichaje simu, faragha ya nini, mimi nimeolewa. Kuna siri gani kwenye simu?
Yapo kwa sababu ya uelewa.
Mm.
Kwa sababu tulio wengi hata uwekaji wa hiyo nywila kwenye simu, walio wengi au password kwa lugha iliyozoeleka, wanadhani mtu anaficha maovu yake.
Mm. Mhm.
Kumbe ile nywila au password kwa lugha ya Kiingereza inawekwa ni kwa sababu za usalama wako. Simu unaweza kuacha hapo, akaja mtu ambaye akakuta simu wazi, akafanya shughuli nyingine yote, akafanya muamala, akatuma message mbaya kwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hizi kama unavyojua simu zimesajiliwa kwa majina, vitambulisho na nini, ni ngumu kujitoa wewe kwenye jambo hili kusema mimi mbona hii Hilda sifahamu kwamba niliwahi kutuma.
Mm.
Kwa hiyo yapo mengi ambayo ni changamoto.
Yana tunamwambia nini mwananchi ambaye yuko kijijini anatamani kuingia kwenye masuala ya kiteknolojia fuli, anaishia tu kuingia Facebook na Instagram, sijui kama huko na kwenye ndio teknolojia peke yake ilipo.
Mm. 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 Mm.
Tunamshauri nini? Hebu mshauri kitaalamu.
Ya, tunamshauri mwananchi aliyeko kijijini ajitahidi naye kuingia kwenye matumizi ya kiteknolojia ili aweze kunufaika, lakini azingatie yale ambayo yana faida kwake. Yale ambayo hayana faida anaachana nayo. Lakini pia serikali iweke mazingira wezeshi, kuwawezesha na watu walioko vijijini na waweze kunufaika kwenye mtandao, kwenye maeneo ya miundombinu na kadhalika.
Vijijini.
Leo unaweza kutoka sehemu moja tu kidogo hapa hapa Dar es Salaam ukakuta mtandao una shida. Kwa hiyo mazingira yawe wezeshi na tusiweke ubaguzi kusema wa mjini na vijijini. Yeah.
Samata, asante sana, asante sana kwa muda wako. Naamini mtazamaji wangu kuna kitu kikubwa sana amejifunza kutoka kwako. Mimi nimejifunza pia vitu vingi, kwa sababu tunapokuwa tunaiongelea teknolojia, nakumbuka nimewahi kusikia kuna app ambayo wewe uko shamba unapiga picha udongo, app inakwambia unatakiwa kuweka maji kiasi gani, si unatakiwa kuweka mbolea gani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio watu wa vijijini vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua.
Mm. Mm.
Lakini vile vile teknolojia ni zaidi ya mitandao ya kijamii.
Yes.
Teknolojia ni zaidi ya tunavyoviona kwenye Facebook na Instagram. Kwa hiyo tujifunze zaidi ili basi tuweze kuifaidi hii teknolojia ambayo ipo. Usiondoke, bado tuko wote na sauti zetu.
Kiukweli teknolojia imekuwa sana, lakini imekuwa kwa sisi watu tulioko mjini peke yake. Wale watu wa vijijini hawapati habari kwa wakati kwa sababu teknolojia yao ipo bado iko chini. Ukienda baadhi ya vijiji unakosa kabisa kupata access ya mtandao. Hivyo basi ushauri wangu au ombi langu, ningeomba uwekezaji wawekeze sana kule kijijini na wao wapate habari kama tunavyopata sisi mjini, kwa sababu siku hizi habari kabla hata haijasomwa kwenye taarifa ya habari, hatujasikia kwenye redio, hatujasikia kwenye nini, tunaanza kupata kwenye mitandao yetu kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook. Hivyo hiyo mitandao kule vijijini inakuwa ni issue kupatikana.
Teknolojia iwezeshwe kama huku mjini, kwa sababu kama umeona biashara hii tunayofanya hapa, kwa mfano mimi hapa hii biashara naweza nikatumia simu nikapiga vitu picha nikavirusha mtandaoni hivyo, lakini huko kijijini watu wengi hawawezi kupata hizi simu za hivi, sijui smartphone, sijui nini, hawawezi kutumia simu kama hizi, kwa hiyo wanashindwa nini biashara yao, kwa hiyo maendeleo yanakuwepo chini sana kutokana na hali zao labda au hali yao ya kimaisha.
Teknolojia bado kidogo, wenzetu wamechelewa na teknolojia, kwa sababu kuna habari zile ambazo sisi huku chapu tunazipata, kule wanachelewea kuzipata. Kwa hapo mimi nilikuwa na shauri au naomba cha msingi waongeze uwekezaji wa kukuza hizi teknolojia ili watu wa vijijini nao waweze kupata zile taarifa mapema kama tunavyozipata sisi huku watu wa mjini.
Kwenye dondoo za malezi leo tuangalie ni kwa namna gani mzazi anaweza akamlea mtoto mtukutu. Tunaamini kwamba kuna wale watoto watukutu, wale watoto wakaidi, watoto watundu sana, na huwa ni changamoto sana kuwalea. Mara nyingi wazazi wanakata tamaa na kuona kwamba wengine wanawapeleka polisi, sijui wengine wanawafukuza nyumbani, wengine wanawafanya mpaka watoto wanakimbilia mtaani. Lakini nikwambie tu kwamba watoto hao wanaweza kuleleka ikiwa tutafuata taratibu, lakini vile vile tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba watoto hao tunawalea vizuri, baba na mama pamoja na jamii inayowazunguka watoto hao. Hizi hapa ni dondoo chache ambazo zinaweza kutusaidia. Namba moja ni mzazi kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu kwa sababu kwanza utambue kabisa kwamba watoto hawa ambao wanaitwa watoto watukutu wana tabia zao huwa zinabadilika badilika. Yaani leo anaweza akaja na swala hili, kesho akaja na swala lile. Kwa hiyo inaweza ikakuchanganya mzazi. Kwa ukikosa uvumilivu na ustahamilivu ni rahisi kuingia kwenye kutoa adhabu kali au kutoa maneno makali ambayo atazidi kuleta athari kwa mtoto. Mzazi ni lazima uwe mstahamilivu, mvumilivu, ukifahamu kabisa kwamba mtoto uliye naye ni mtoto mtukutu. Lakini vile vile kuwa mfuatiliaji mzuri wa masuala yanayomhusu mtoto wako. Ni vizuri mzazi ukawa na ufuatiliaji wa karibu. Kama ni shule, hakikisha unafanya kazi bega kwa bega na walimu. Jua kabisa kwamba mtoto huyu ameenda shule, ametoka, Anarudi, kwa sababu watoto hao tunaita watukutu mara nyingi wanakuwa ni wajanja sana, wana akili sana, wanajua udhaifu wa mzazi ni upi, anajua ni wapi mzazi wangu hafiki. Kwa hiyo fuatilia. Ukisema ninataka hiki na hiki kifanyike, usipofuatilia hafanyi, na atakuzuga tu, lugha za sasa wanasema, hutaona kama amefanya na hatofanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mfuatiliaji mzuri. Kitu kingine pia, mthamini, thamini kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Watoto hao kuna wakati kwa utukutu wao anaweza akafanya kitu kizuri, unaweza ukakithamini na kukitambua kile kitu kizuri alichokifanya, huku ukiwa unaendelea kumuongoza na kumuelewesha, kwa sababu kila saa sio kila anachokifanya, kwa sababu anajulikana ni mtukutu, hapewi fursa, hasikilizwi, anaambiwa subiri, analinganishwa na wenzie. Kwa hiyo inazidi kumchanganya na kumharibu mtoto ambaye anaaminika kwamba huyo mtoto mtukutu. Lakini vile vile mzazi kuwa na mazungumzo naye, yani zungumza naye mara kwa mara kwa umri wake huo huo, zungumza naye kwa upendo ili ajue kabisa kwamba hapa mzazi wangu sio ananikaripia kila wakati, lakini anazungumza na mimi. Kama nilivyosema pale mwanzo, kuna swala la uvumilivu. Hakikisha kwamba unakuwa na uvumilivu wa kutosha wa kuweza kuwa na mazungumzo chanya na mtoto wako, ukamwelewesha vizuri na kumwelimisha ili aweze kukuelewa, kukusikia na kuona kwamba anayo nafasi ya kubadilika. Kwa sababu mara nyingi watoto hawa wakishaona wanakataliwa, utukutu unaongezeka, anashindana na wewe, unazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo tulia, msikilize na uwe naye karibu. Usisite kutafuta msaada kwa wataalamu. Kuna wataalamu wengi, kuna wataalamu wa saikolojia, kuna masocial worker, kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kuzungumza na mtoto wako kwa upendo, wakamlea vizuri, mkasaidiana. Kuna walimu wake na mkaweza kumkuza huyu mtoto ambaye anaonekana mtukutu, kila mtu hataki kumuona. Akifika watu wote wanajua huyu mtoto amefika. Akifika hapa kwa jamii inamkataa, familia inamkataa. Mwisho wa siku anaanza kujitegemea mwenyewe na kukutana na watukutu wenzake na kuendeleza utukutu. Tumuombe Mungu watoto wetu wakue vizuri na wapunguze utukutu, lakini kama mtoto wako ni mtukutu, hizi tu ni baadhi ya dondoo ambazo mzazi au mlezi unaweza kuzitumia ili basi kumkuza huyu mtoto wako vizuri.
Kiukweli teknolojia imekuwa sana, lakini imekuwa kwa sisi watu tulioko mjini peke yake. Wale watu wa vijijini hawapati habari kwa wakati kwa sababu teknolojia yao ipo bado iko chini. Ukienda baadhi ya vijiji unakosa kabisa kupata access ya mtandao.
Teknolojia iwezeshwe kama huku mjini, kwa sababu kama umeona biashara hii tunayofanya hapa, kwa mfano mimi hapa hii biashara naweza nikatumia simu nikapiga vitu picha nikavirusha mtandaoni hivyo, lakini huko kijijini watu wengi hawawezi kupata hizi simu za hivi, sijui smartphone sijui nini.
Teknolojia bado kidogo, wenzetu wamechelewa na teknolojia, kwa sababu kuna habari zile ambazo sisi huku chapu tunazipata, kule wanachelewea kuzipata. Kwa hapo mimi nilikuwa na shauri au naomba cha msingi waongeze uwekezaji wa kukuza hizi teknolojia ili watu wa vijijini nao waweze kupata zile taarifa mapema kama tunavyozipata sisi huku watu wa mjini.
Shukrani za pekee kwako mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Asante kwa meseji zako, lakini vile vile naamini tumeweza kujifunza kitu kikubwa leo, mimi na wewe wote kwa pamoja. Basi nishukuru timu nzima ya RUFFO ambao wameshirikiana kutengeneza kipindi kizuri ambacho kimekufikia hadi hapo wewe ulipo. Asante kwa meseji zako ambazo unaendelea kutuma. Namba ni hizo hizo, unaweza kutuma meseji ya kawaida au ukatumia WhatsApp ili basi uweze kutoa na wewe maoni yako kwenye mada hii ambayo imepita leo. Mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu, mimi ni Hilda Ngaja, kwa heri.